Bilioni 17 sasa hivi tu zitatoka bilioni 2 zile kwa ajili ya makusanyo yale ya property tax na nyingine, na pia hata zenyewe pia bado wamesema TRA watazirudisha kwenye halmashauri. Sasa halmashauri ambayo inapata mabilioni ya namna hiyo, ukiniambia leo eti mwalimu anadai pengine malimbikizo yake au mwalimu anadai nauli au mwalimu anadai kitu fulani, ukijumlisha gharama zake zinakuja kama hapa sasa hivi anaambia mkurugenzi bado milioni 154,849,000 ambazo wanadai walimu wa msingi na sekondari, nyingine kama fedha ya kujikimu, nyingine kama fedha za wastaafu, nyingine kama fedha za uhamisho na nyingine kama fedha za likizo. Mtu amefanya kazi yake ya utumishi kwa miaka yake yote mpaka afika miaka 60, anakuja anataka kustaafu, kumlipa hela yake pia inakuwa ni kazi kubwa. Hilo jambo halikubaliki duniani wala halikubaliki ya hela. Shauri zetu zibadilike. Ukisema leo unakusanya madeni ya walimu unayapeleka serikali kuu, unachojua kuna serikali inaitwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakileta madai yao wanataka wao kulipwa. Masuala ya serikali kuu na mtaa, haya ni masuala yetu sisi ya kiutawala. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwagiza mkurugenzi wa jiji la Arusha kwamba hili deni ambalo umetuonyesha la milioni 154 kwa ajili ya msingi na sekondari, kwa kweli nakupa wiki 2 kuanzia leo. Walimu wote ndio nimewalipa hao walimu. Sasa na nyinyi ndio mtafanya, wakishawaletea hela zenu mtajua mtakapojirejeshea nyinyi wenyewe, lakini wakati huo huo walimu wetu wabaki na amani na waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Na ukizingatia kwamba nilikuwa nasema mara nyingi, kama mmeweza kukaa kwenye halmashauri mkajiwekea utaratibu ambao hata kwenye taratibu haupo kwamba kila diwani anatakiwa kwa mwezi